Umewahi kuja kusali hapa?
Prophesy, Papa.
Nisamehe. Ona, ninakuona uko kwa ustadhi. Ustadhi, sijui ni ustadhi ama ni mganga wa kienyeji, lakini Muislamu. Ni mtu ambaye anasaidia vitu vya kienyeji, lakini ni Muislamu. Unanisikia ninachosema?
Sikia.
Eh?
Nakusikia.
Wewe na ustadhi mna shida gani? Kuna nini kwa ustadhi?
Sijajua.
Umeenda kubeba nini kwa ustadhi?
Sijajua.
Kuna vitu vinakuponza wewe, lakini ulijianzisha mwenyewe.
Prophesy, Papa.
Unapajua Gongo la Mboto?
Napajua.
Eh?
Napajua.
Kuna nini Gongo la Mboto?
Kule nilienda kwa mume wangu.
Eh?
Nilienda kwa mume wangu.
Ulienda Gongo la Mboto kwa mume wako.
Ndiyo.
Mume wako anaishi Gongo la Mboto.
Ndiyo.
Wewe hauishi naye.
Siishi naye.
Kwa nini uishi naye?
Tumeachana.
Wewe na mume wako mmeachana.
Ndiyo.
Na kuona uko kwa ustadhi unapewa dawa. Ni dawa za nini?
Ni dawa za kumrudisha mume wangu.
Ni dawa za kumrudisha mume wako.
Hodi Papa.
Listen, listen. Namuona yuko kwa ustadhi. Anaponiambia sijui Mungu ananipeleka Gongo la Mboto. Sasa Gongo la Mboto anaishi mume wake, na yeye alienda kwa ustadhi ili akapewe dawa za kwenda nazo Gongo la Mboto. Kumrudisha nani?
Mume.
Kuna vitu vingine vinamponza lakini amevianzisha mwenyewe. Sio, unaelewa?
Yes.
Sasa yule mume hawezi kurudi na zile dawa zimechachuka. Unasikia? Zile dawa zimeharibika, vita imekuwa mbaya kuliko kabla hajapeleka dawa. Sasa ya kazi gani? Mume amerudi?
Hajarudi.
Eh?
Hajarudi.
Hajarudi.
Ndiyo.
Mnaelewana?
Tunapigiana simu tu.
Lakini hajarudi.
Bado.
Ulipeleka dawa ili arudi.
Ndiyo.
Eh? Sasa mimi leo nalipeleka jina la Yesu ili arudi.
Yeah. Oh yes.
Wewe ulipeleka dawa kwa mume ili arudi. Mimi sipeleki dawa kwa mume, mimi napeleka the name Jesus.
Oh.
Alafu nione mimi na wewe nani atarudi kwa nani? Atarudi kwa jina la Yesu ama atarudi kwa jina la ustadhi?
Oh yes. Oh.
Can I prophesy?
Prophesy.
Na ninaona watoto wako wanne lakini wamegawanyika mara mbili. Una watoto wangapi?
Ninao. Ninao watano.
Eh?
Watano.
Nasikia msema?
Watano.
Nimesema naona watoto wangapi?
Wanne.
Wamegawanyika mara ngapi?
Mara mbili.
Hao watano mwazana mwanaume mmoja.
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Okay. Nimesema naona watoto wangapi?
Wanne.
Wamegawanyika.
Mara mbili.
Take my words.
Oh yes.
Take my words. Then let me explain it.
Acha nilieleze sasa.
Amen.
Amen.
Mtoto wa tano umemzaeje? Umempataje mtoto wa tano?
Mtoto wa tano.
Eh?
Mtoto wa tano nimezaa mapacha. Wa kwanza nimezaa mmoja, wa pili mmoja, wa tatu mmoja, alafu wa tatu huyu kwanza nimezaa bahati mbaya. Alafu nikatengeneza.
Nimesema hivi, naona watu wangapi?
Wanne.
Wamegawanyika mara ngapi?
Mara mbili.
Umezaa mara ngapi?
Nimezaa mara tano, yani watoto niliokuwa nao ni watano kwa sababu hao wa mwisho nimezaa mapacha.
Aha. Wako wangapi sasa hivi?
Watano. Ndio bahati mbaya.
Watano hawa wengine ni mapacha. Kwa hiyo maana watoto wako ambao wako umewazaa mara nne, lakini kuna mapacha ndani yake.
Mapacha wapo.
Mapacha wapo.
Ndio.
Mmoja alikufa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo watoto wako walioko sasa hivi ni wanne, lakini ndani kuna mapacha.
Yaani ni wanne, yani pamoja na mapacha ni watano.
Ndio, lakini wako wanne. Mapacha huwezi kuhesabia wawili, si wamezaliwa mara moja.
Ndio.
Unanielewa? Na
Ndio.
jamani, kanielewa sijui mama. Basi tu. Unaelewa ninachoongea?
Naelewa.
Eh?
Naelewa ndio.
Now we get it, Papa.
Prophesy, Baba.
Leo Mungu anakwenda kufungua maisha yako.
Amen.
Unanisikiliza?
Amen.
Leo naongea na leo.
Mungu anaenda kufungua maisha yako.
Today God is going to give you a new life.
Nenda ukachukua hizo dawa ulizopewa na huyo ustadhi, sijui kazitupe. Tena usizitupe. Zinahitaji kuchoma moto. Amen.
Nielewi, nikaamua kuondoka. Alivyoondoka ndio maana nikaamua bora.
Jesus, you love me too much. Oh.
Too much, too much, excess love.
Jesus. Usilie tena, umekutana na Bwana leo. Ndoa yako inakaa sawa. Ndoa yako inakaa sawa. Na baada ya ndoa yako kuwa imeshakaa sawa, mrudishie Mungu sifa na shukrani. Roho Mtakatifu, kwa mamlaka ya jina lako, ninaamuru kuanzia sasa, in the name of Jesus Christ, ile pepo alikamata ndoa hii,
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
ile pepo alikamata ndoa hii, fire in the name of Jesus,
Kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu.
fire in the mighty name of Jesus,
Moto kwa jina la Yesu.
fire in the name of Jesus Christ, toka kwa jina la Yesu,
Moto kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
come out in the name of Jesus Christ.
Out in the name of Jesus.
Achia maisha yake.
Achia.
Free in Jesus' mighty name.
In the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. Wewe mume mahali uliko,
Yes.
kwa damu ya Yesu, rejea kwenye ndoa yako.
Kwa damu ya Yesu. Rejea.
Ninafuta kila mikataba, nafuta kila nguvu ya giza, nafuta ndoa isiyo rasmi.
Futika kwa jina la Yesu. Futika kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Free in Jesus' mighty name. Ninaamuru na hayo madawa yote yakateketee kwa moto ulao. By the blood of Jesus. Thank you, Lord. Amen.
Amen.
Mungu anakupenda, amen. God loves you. Hautalia tena. Leo Mungu anaanza na wewe safari mpya maisha yako. Amen. Kilio chako mwisho leo. Hautalia tena. May God bless you in the name of Jesus.